Nikisoma swali la kwake msikilizaji, ameandika tumsifu Yesu Kristu milele amina. Ameandika Spain ilivamiwa na Mwarabu na kuweka Uislamu wao. Sasa hivi ni nchi ya Kikatoliki. Je, mikakati ipi ilitumiwa kuwatoa na ni mwaka gani? Anaitwa Peter Mipawa kutoka parokia ya Maganzo, Jimbo Katoliki la Shinyanga.
Mikakati iliyotumiwa kwa sehemu kubwa ilikuwa ni sala, ndio jambo la kwanza, hasa Rozari Takatifu, na tutaliongelea tutakapokuwa tunaona zile falme za Ottoman za Uturuki zilipotaka kuteka hata Roma. Papa Pio wa tano alivyotangazia ulimwengu mzima tuanze kusali rozari, na rozari ikasaidia kuiponya ile Ulaya isishikwe na majeshi haya ya Kiislamu. Na mkakati mwingine uliotumiwa ulikuwa ni vita vya msalaba. Kuna watu walijitoa, walikuwa wanaitwa maaskari watakatifu, walikuwa knights, maaskari watakatifu. Na maaskari watakatifu hao walijitoa kwenda kupigana na kukomboa nchi takatifu na nchi zilizokuwa zimetekwa. Na polepole, kwa sababu Hispania yote ilikuwa imeshashikwa yote, na kukombolewa kamili ilikuwa katika karne ya 11, 12 ndipo ilianza kukombolewa polepole na kukombolewa kamili. Na polepole ndio wakakomboa nchi karibu zote za Ulaya zikakombolewa. Ila nchi zote za Afrika na nchi za Mashariki ya Kati zilishindwa kukombolewa. Hizo ni nchi kama unavyoona Tunisia, Libya, zote hizo zilikuwa nchi za Kikatoliki kabisa. Misri ilikuwa nchi ya Kikatoliki, tena Alexandria ilikuwa makao makuu makubwa ya kanisa Katoliki. Lakini yote hiyo ikatekwa. Na sehemu zote za kama Efeso, Efeso sasa iko Uturuki ambayo ni Waislamu, zote hazikukombolewa. Yerusalemu haikuweza kukombolewa nyakati hizo, mpaka hata leo sio ya kwetu. Lakini nyingi zilikombolewa kwa sala na kwa vita.